Today, we have received confirmation of another 3 cases of coronavirus.
Hapo jana visa vya korona humu nchini vilikuwa 4, na hii leo baada ya uchunguzi uliofanywa hapa nchini kwenye maabara, visa vya watu waliothibitishwa kuwa na virusi vya homa ya korona imefika 7.
The first two cases related to these 3 that I've just mentioned are a couple that had traveled from Madrid, Spain on the 4th of March 2020. The third case among the 3 that I have now mentioned involves a Burundian national.
Sasa msako wa mtu yeyote aliyetangamana na wale waliothibitishwa unaendelea. Akitoa taarifa kuhusu virusi hivyo humu nchini, Kagwe amesema kuwa wapo watu 18 katika hospitali ya Mbagathi wanaoendelea kufanyiwa uchunguzi wa kiafya ili kubaini hali zao.
7 others have been screened out and are negative. Samples from the remaining 11 suspected cases are currently being processed in our 2 designated laboratories.
Na kwa wale wanaokisiwa kuwa na dalili za maambukizi ya homa hiyo, yapo mahala yalipotengwa kwa minajili ya kuwatenga, wala sio katika hospitali ya Mbagathi kama inavyodhaniwa.
If you don't even have a temperature and you are not showing any sign of anything, then why would I test? I haven't tested because I haven't developed any symptom. But if I did, I would want to test. And when they test, then it is not charged for.
Na kufikia sasa visa zaidi ya 200,362 vimethibitishwa kote duniani, idadi ya vifo ikiwa zaidi ya 8,165 na wale waliothibitishwa kupona ikiwa zaidi ya 67,000. Hata hivyo, iwapo kila mmoja anaweza kuimarisha usafi na kuzingatia masharti yaliyotolewa, upo uwezekano wa kuzuia maambukizi zaidi na kuenea kwa virusi hivi vya homa ya korona. Robi Omondi, K24, saa 1.